Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. Like it, share it, subscribe the channel. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Truth Watchdog, we focus bana. Focus kwa kitu unafanya. Si ujamaa anakuinvoke hivi. Unaanza sasa kutetemeka, unaanza kukuwa na hasira. Usikuwa na hasira kwa uchunguzi, kwa sababu hasira na hasara utakosa kuwa focus, utakosa kuwa na kufahamu kitu ambao unataka kusema vizuri. Huyu jamaa alitumia hizo picha ya watu au picha ya ndugu yako juu kuweka wewe ukuwe na kawasiwasi, anataka kuangalia tension yako, kama utatetemeka, kama utaingiza baridi, kama utaingiza nyege. So wewe usianze mambo ya kuingiza nyege. Kaa unafanya uchunguzi kwa mtu yeyote, ukuwe ni wewe unafanya uchunguzi, ukuwe ni mimi nafanya uchunguzi, unaangalianga the point, unagonga the point, the strong point, ukigonga ana cool down. Hata ukishika mtu mgaidi, ukiona vile polisi wanafanyanga uchunguzi, anamwambia boss, najua familia yako yote, najua kila kitu mnapenda zote, kama hujatuambia kweli tutafanya hivi na hivi na hivi. Sasa unaona ule jamaa anaingizwa baridi. So wewe usiingizwe baridi juu umetajwa ndugu yako. Na hiyo ndugu yako ni mgonjwa whatever nini. The truth umesema afai atajwe kwa hii case, afai angizwe kwa hii case. Hii vita afai angizwe, hii vita ni yako na yeye. Unafaa nyinyi wawili udeal nayo. So jamaa anajaribu kuangalia weakness zako, sawa? So weakness zako ambao anajaribu kuangalia, wewe pia usionyeshe weakness, wewe ni weak, ndio aanze kuwa target na hiyo. What is wrong with you? Unaanza kwa hasira kwa sababu topic ilikuwa ni Pastor Sam is a part and personal of True K and misleading watu wa nje. Hiyo ndio ilikuwa topic. Hasa topic ilikuwa ni Pastor Sam uongee juu yake bila na mislead watu, bila anadanganya watu, bila anatumia pastor yake vibaya, bila anatumia bishop yake vibaya. Hiyo ndio ilikuwa ni topic, kuchambua Pastor Sam, kuleta stories ya Pastor Sam, kuleta nini nini na kutoa proof ya Pastor Sam. So umetoa Pastor Sam story yake ukaleta ndugu yako. Mtu wangu focus bwana. Focus, wacha kuleta mambo ya ndugu yako wewe, wacha ujinga, wacha kuleta issue ya ndugu yako hapa. Story ilikuwa ni Pastor Sam. Bila wanacon watu, bila anatumia power yake ya pastor, bila anatumia Biblia yake vibaya kucon watu wa nje, kucon wafanyakazi wanafanya kazi nje ya Kenya. So wewe ukafocused kwa issue ya ndugu yako, picha ya ndugu yako. Hata director J kuongea juu ya ndugu yako, alionyesha tu picha nini nini, huyo ndugu yako nini nini, whatever hizo peke yake. So wewe umeleta issue nyingi, ukataja ndugu yako ni mgonjwa nini. We don't need that now. Sawa, we focus bana. Jamaa ameshajua weak point yako, hata mimi sasa weak point yako umeshajua ni gani. Don't show people your weak point bwana. What is wrong with you? Kama wewe ni mtu unafanya uchunguzi, umekaa kwa hii sekta, umejua uchunguzi ni aje. Unagonga weak point ya mtu, ndio mtu akose focused, ndio mtu akose memory, ndio mtu akose kitu, kwa sababu hii ni vita. Unatumia akili yako, unatumia mind zako. Focus bwana. Focus na big issue tunataka, focus na dalili. Wacha na hizo maneno bwana. Yes. Yes, wacha hasira, wacha pressure. Focus, focus, wacha ujinga, focus.